Hasara ambayo madhabahu inaweza leta usipoiweka mahali pake. Usichukue mkahaba ukaingiza kwa nyumba yako na uko na bibi yako na unasema ni dada yake, wacha tuaishi hapa. Ako na nguvu ya ukahaba. Saa zile utaacha dada yake na utampenda, utaamini. Ndugu yako ambaye anapenda usherati, ako na roho ya usherati, usimweke kwa na mke wako abaki peke yao anapiga story ati ni ndugu yako. Saa zile ile roho itawaka, mke wako atakuwa wake. Hayo ni maneno, chukua tu vile nakupatia. Anayekimbia usiku, uchawi wa usiku wa kugonga mlango za watu, usimuingize kwa nyumba yako ukamlokia ndani ukamwambia tulale. Wakati ile madhabahu itaongea, ataamuka kwa lazima na atafungua mlango kwa lazima. Hata ukiweka kifuli, asipotoroka nje atagonga mlango yako ya bedroom, because madhabahu inataka akimbie. Aliye na macho ya kiuchawi usimweke karibu na watu wanaokula, because madhabahu ukisema angalia, bora ameangalia tu, ile kitu inakuja kama lightning pa na ishaingia kwa chakula. So wanaojua wako na hiyo shida, wao wanajificha wakati watu wanakula, na utajua amejificha, anajipatia shughuli. Ako kwa jikoni na watu wanakula kwa meza, because hata yeye hataki, anashtuka tu, macho yake ishapiga chakula na chakula kimeoza. Anasikia familia ina complain, jamani, kwa hii familia kuna mtu ako na macho ya kiuchawi, lakini yeye anajua yeye anafanyanga, lakini madhabahu ya mama, sema amen, ama madhabahu ya anti yake ama ya nyanyake, anajiuliza hii kitu itatoka wapi na itatoka lini kwangu, lakini si yake, ni ya mtu. Sasa anajificha wakati watu wanakula, anaepa angalau asije akauawa. Lakini madhabahu iko na power, hata kama hutaki, bora umeangalia chakula pa, inafanya chakula kinaoza. Hata watoto wake mwenyewe ambao amezaa, anapeana chakula na anatoka kule, ni mimi naenda, because ajui ni saa ngapi ile madhabahu itatoka na itaanza kufanya kazi. Ikipata chakula cha watoto wako, bora umeangalia, nguvu zimetoka kwa macho, zimeangalia. Anayeanguka kifafa ni madhabahu ya kifafa ya kumwangusha. Every mwisho ya mwezi anaanguka. Sasa atakosa kazi mwisho wa mwezi, anaomba leave because anajua timeline ya madhabahu yake imefika, hata kubali kwenda kazini. Angalau atunze kazi, asije akaanguka akiwa kazini, anazafutwa kazi. Anaomba leave, time ya kupumzika 4 days, 5 days tu, mwisho wa mwezi anakaa nyumbani. Heri afadhali anguke nyumbani na asianguke kwa kampuni. Binti ambaye ako na roho ya usherati, akisikia usherati nampeleka mbio, the only thing ambayo anaweza fanya, anaomba leave kwa bwanake, naomba niende nione baba, because roho ya uzinifu haijatoka kwako. Natamani niende nione mamangu. Unapoenda kuona mamako, unakaa huko unafanya mambo yako, ndio unarudi kwa ndoa, because timeline ya tabia zako za usherati imefika. Aliyekombolewa amewekwa huru kabisa. Hata ukikaa kwa bwanako miaka 10 hauna stress. Yule ambaye hajakombolewa, kesho naenda nyumbani, next weekend naenda nyumbani, Friday naenda nyumbani. Saa zingine hata wewe jiulize, hata kama ni nyumbani, Because nimekuoa ili tufanye mambo yetu ya ndoa huku nyumbani, tujenge nyumba yetu, tufanye mambo yetu, angalau hata sisi tuinuke. Babako ako na ng'ombe, babako ako na shamba, babako ashajenga, ako na watoto na wajukuu. Wewe hauna hata mtoto wako, uko na mtoto mmoja, na kila siku nyumbani. Ukienda nyumbani nipige simu mpaka nilie ndio urudi. Haujakombolewa na hujaamua kuwa mwanamke wa ndoa. Number 6, Roho ya ulevi ya sigara, sigara na kiu ya sigara itamwamusha saa 6, toka. Lakini roho nyingine inakwambia duka zimefungwa zote, lakini nyingine inasema toa hata hongo, peana mwenye duka, mnunulie hata soda, akufungulia mlango angalau ufanye nini? Akupe sigara. Because timeline ya ulevi ya kuvuta sigara imefika. Wakati madhabahu iko mahali pabaya, itakutoa kwa lazima, utaenda mahali inataka. Sema amen. That is why unasema unapata wasichana wanatembea uchi. Ukienda Mombasa wako uchi kabisa kabisa, manake Mombasa ni joto. Mtoto wa mtu anatembea uchi, unajiuliza what is happening? Madhabahu. Ukienda town center Casablanca, uchi vile amezaliwa, unajiuliza hii ni nini? Ni madhabahu. Huenda mamake ajui yuko wapi, nyanyake pia hakuoleka, mama hakuoleka, yeye pia ameanza hiyo barabara. Lakini leo naomba Mungu anisaidie, madhabahu yanayowatesa iporomoshwe na iishe na upone leo.